Haleluya, mtu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa yote ambayo yanaendelea na yanayotokea juu ya kanisa la Mungu na juu ya watumishi wake, akiwepo mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile katika haya yote yanayompata. Lakini nimetokea mbele yako siku ya leo ili kukujulisha kwamba ile kesi ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda mrefu ambayo mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alishtakiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amesambaza taarifa za uongo pale alipopiga kelele na kumtuhumu mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Saidi Hussein Masollo kwamba ndiye aliyemuua mwanaye. Serikali ikamfungulia kesi kwamba amesambaza taarifa za uongo pasipo kuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonesha kwamba ni kweli amesambaza taarifa za uongo, wala serikali haikuchukua hatua yoyote ya kumwambia yule na kumpeleleza yule anayetuhumiwa na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba ndiye aliyemuua mwanaye aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati huo. Lakini serikali cha ajabu ikamfungulia kesi mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba amesambaza taarifa za uongo na ikamkataza asije akafungua mashtaka ya kumshtaki yule aliyemuua mwanaye. Sasa mimi nimejiuliza sana na nimekuwa na utata sana juu ya haya yanayoendelea na uonevu huu ambao serikali inawaonea watu wake pale inapomtuhumu Mbarikiwa Mwakipesile kwamba amesambaza taarifa za uongo bila kuwa na vithibitisho, bila kuwa na ushahidi wa kutosha unaoonyesha kwamba ni taarifa za uongo. Lakini kwa sababu mahakama ni yao wenyewe serikali, na serikali ndo wao wenyewe, wamesimamisha mashahidi wa uongo kama ilivyokuwa wakati wa Yesu aliposimamishiwa mashahidi wa uongo, ndicho kinachotokea hata kwa Mbarikiwa. Kwa nini nasema walisimamishwa mashahidi wa uongo katika kesi wanayotuhumiwa kwamba alisambaza taarifa za uongo? Ni mashahidi ambao walitoa ushahidi wa uongo, akiwemo mmojawapo aliyesema kwamba mtoto aliyeuawa wa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa wa kiume, wakati alikuwa sio wa kiume, alikuwa wa kike. Wenyewe wakatoa ushahidi mbele ya mahakama, mahakama ikiwa inasikiliza, wote wakiwa wanasikia na mimi nikiwemo. Wote ambao mpo kwenye utawala huu wa Rais Samia, wote ambao mpo kwenye utawala huu na sistimu hii, ambao mmelifumbia macho swala la mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hamna yoyote anayeinuka kumsaidia, hamna yoyote anayesimama kutetea, kusimama kwenye haki. Wote ambao mnalifumbia macho, tambueni wakati wa mbele mtakuja kuwajibika, mtawajibika tu. Wakati unaokuja hapa mbele mtawajibika tu, hamna hata kuwepo wa kujitetea. Wakati wa kujitetea ndo huu, wakati wa kusimama na mwenye haki ndo huu. Lakini wakati ule ambao Mungu mwenyewe, kama ukombozi hautatoka kwenu nyie ambaye mnaona kabisa na mnajua kabisa kwa Mbarikiwa alichokisimamia ni haki, lakini mmeogopa hatari ya kuhatarisha kazi zenu, hatari ya kuhatarisha maisha yenu, kwamba tukisimama na huyu mwenye haki tutauawa na hao waovu. Tambueni kwamba Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine ambao nyie hamtapona. Ulikuwa ndo wakati nyie ambao mpo kwenye vyeo hivi, huenda Mungu aliwaweka hapo kwa bahati, mlifika kwa bahati, ili mje msimame na haki na wenye haki wakati na muda kama huu, lakini mmenyamaza na mmelifumbia macho. Tambueni kwamba Mungu ataleta wokovu kwa njia nyingine, ila nyie hamtapona wala hamtaokoka na hamtakwepa adhabu yoyote ambayo Mungu ataileta atakuja kulipa kwa mtu yoyote aliyekuwa amenyamaza kimya, aliyekuwa anashiriki na yeyote yule aliyekuwa anaogopa kwa kulinda kibarua chake. Wote mtakaa kwenye kundi moja kwamba mlishiriki kumtesa mwenye haki, pamoja na kwamba amepiga kelele sana. Mmejifanya ni kama mzisikii hizo kelele. Viongozi wa juu, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, wabunge, wote mmenyamaza, hamliongelei swala la Mbarikiwa Mwakipesile. Mmejifanya ni kama mlioni. Najua mnaogopa hatari, lakini ogopeni sana hatari itakayokuja ambayo ataileta Mungu mwenyewe kulipa kisasi, kumfariji mwenye haki. Mimi niwaambie tu kwamba yupo Mungu ambaye ndiye mhukumu wa haki. Mtajificha mnavyojificha, mnajivunia nguvu ya mahakama, nguvu ya jeshi, nguvu ya polisi, vyeo mlivyo navyo, kwamba mna uwezo wa kumfanya mtu chochote. Lakini tambueni yuko Mungu aliye juu ya vyote, ambaye ndiye ana uwezo wa kumfanya mtu chochote. Mimi niwaambie, kesho najua ni siku ya mwisho ya kusikiliza kesi ya mtu huyu mwenye haki. Jifikirini vizuri, jifikirini vizuri mnavyokwenda kuhukumu. Najua maamuzi mnayo, mlishayapanga tokea muda, na hayawezi yakawaonesha kwamba nyie mmeshindwa. Lazima yatamkandamiza huyu mnyonge na mwenye haki kwamba ameshindwa. Lakini yupo Mungu anayeangalia, anayepima mioyo ya watu, anayetazama yote yanayoendelea. Atainuka hata kama amenyamaza na amejifanya kama haoni, lakini ipo siku atainuka, ndipo mtajua kwamba Mungu alikuwepo na alikuwa anayaona haya yote.